Jamani, tulikaa macho kusikiliza kesi ya Mbarikiwa na hatujui nini kiliendelea. Mama, sijui inakuwaje.
Kwa hiyo nasema kwamba kesi mpaka tarehe 19 mwezi huu.
Pole sana mama, najua utakuwa umemmisi sana baba.
Tunatamani tuishi naye hata huko huko gerezani.
Sawa. Sasa mama, nakuomba keti kidogo hapo tujue baadhi ya machache ambayo yanamhusu Mbarikiwa. Jaribu kuona tuone kidogo, sogeza maiki hiyo, sogeza maiki hiyo hivi upande wako. Sawa, karibu sana mama. Sasa nataka tujue baadhi ya mambo machache ambayo yanamhusu Mbarikiwa, na wewe ndo mtu ambaye ulikuwa karibu na Mbarikiwa.
Mbarikiwa ametusaidia sana.
Ndio maana vijana nimeona wanapambana sana, lakini pia wanakazia sana kwamba Mbarikiwa amewahi kuwasaidia sana.
Mpe Mungu utukufu, msiseme Mbarikiwa amewasaidia.
Manake hutaki wamsifie mtumishi sasa.
Sisi tunataka umpe Mungu utukufu, usimpe mtu huyo.
Na, hapo sijakuelewa lakini mama.
Kwa sababu gani sasa mpe Mungu utukufu? Wanajua ukitaja tu Mbarikiwa ametusaidia hivyo, hakuna hicho. Mungu hupitia mahali popote kumsaidia mtu.
Ni kweli, manake Mungu humtumia mtu yoyote.
Hupitia mahali popote kumsaidia mtu, hususan kwa yule ambaye kajitoa kawa daraja la kuwasaidia wengine. Mungu huweka nguvu yake hapo.
Hapo sasa nimeanza kupata kitu kipya mama. Manake Mungu humtumia mtu yoyote, lakini sasa hasa sana ukijitoa, manake ukijitoa Mungu anaweza kumtumia. Kwa hata mimi manake naweza nikatumika endapo nikijitoa.
Mungu pia hutumia kitu ambacho kimejitoa sadaka, hatumii kitu chochote kichafu.
Sawa. Sasa mama, najua wewe ndio umekaa na Mbarikiwa, umeishi naye mambo ya hapa na pale kama tunavyojua, na tabia nyingi sana tunaweza tukazijua kupitia wewe. Sasa mama, tuanze kwanza na hili hapa. Kitu gani ambacho hasa kwa Mbarikiwa wewe tangu umekaa naye miaka kadhaa hiyo yote, kitu gani hasa sana ambacho Mbarikiwa kakipandikiza kwako?
Tabia aliyopandikiza kwangu, amepandikiza tabia njema ambazo zinampa Mungu utukufu.
Sawa. Sasa mama, umesema Mbarikiwa kapandikiza tabia njema. Sasa tuchukulie hivi, kwa mfano unapata labda tuhuma, na sio mfano, labda mitandao ya kijamii kuna tuhuma nyingi ambazo unakuta unazipata kwamba labda Mbarikiwa labda na matusi, Mbarikiwa labda na maneno machafu. Wewe sasa kama mama ambao unamjua vizuri mmeo na unapopata hii taarifa kwa inamhusu mme wako ambaye sasa ni mtumishi, yani kama mama sasa unaichukuliaje ile taarifa na inakufikiaje kwenye akili yako?
Kwa hiyo wewe unajua ni mwenye dhambi, utajua wewe mwenyewe. Mimi ninachojua huyu ni mtu wa Mungu.
Mtazamaji, hapo nafikiri kuna kitu naanza kupata sasa, au kuna vitu naanza kudaka. Sasa mama, tusaidie. Wewe umekaa na baba, kuna kitu gani hasa umejifunza toka kwa baba?
Nimejua namna ya kuishi.
Manake kuna vitu kawekeza kwako na kukupa kama kaujasiri fulani sasa.
Leo nina uwezo wa kujitegemea, nina akili ya kujitegemea.
Manake huo ni msaada mkubwa kwako na vijana wapo kanisani pia.
Lakini wengine hapa tumefunguliwa macho, tuna uwezo wa kujitegemea mahali popote, hata ukiwa kijijini unajitegemea vizuri kabisa.
Sawa. Sasa mama, nafikiri niliwahi kuongea na vijana kama umeona ile clip, lakini kama hujaona sawa. Niliongea na vijana kwa habari ya kwamba tujue baadhi ya sifa za Mbarikiwa. Kuna wengine hawamjui kabisa, yani tukimwongelea hivi Mbarikiwa tunamjua tu vile kwenye mitandao, lakini wewe unamjua kiundani zaidi. Yani tangu umeanza kuishi naye, umeanza kufanya naye mambo kadha wa kadha, huduma mmeanza wapi, mmetoka mbali mpaka mmefikia hapo mlipofikia. Tunaomba tujue kidogo baadhi ya sifa za Mbarikiwa.
Unakuta huyu mtu kumkuta kwa mabinti, huwezi kumkuta.
Manake hiyo sifa hana. Sasa mama, kwa mtani pia hapo jinsi anavyoishi na majirani na watu wanaomzunguka hapo, ni ambao wengine ni raia tu, wengine ni watu ambao hawamjui Kristo. Anaishije nao?
Sijui mastori story ya ovyo, huwezi kumkuta.
Sawa, kuna kitu nafikiri tunajifunza, manake sio mtu wa kujichanganya changanya sana na watu, si ndio?
Mahali popote panapopatikana mizaa mizaa na midhambi dhambi, huwezi kumkuta.
Mama, mbona kama sielewi sasa? Manake tuseme yeye yupo kivyake kivyake sasa.
Yaani yeye muda wote huwaza namna gani atabadili akili ya mtu iishi kiwepesi.
Mama, kwa nataka kutuambia kuna baadhi ya watu kawabadilisha maisha yao.
Na ndio maana unakuta wamekuja wateja ambao wamechoka, hawawezi, kaishi nao, wamebadilika.
Hapo umenikumbusha. Sasa kwenye ile klipu nimeongea na vijana walionekana kumshukuru sana Mbarikiwa. Sasa mama, wewe ndo unamjua vizuri Mbarikiwa. Kitu gani hasa kawasaidia vijana?
Kawapa mitaji, nenda mkafanye kazi.
Sawa.
Wakitoka kufanya kazi, wakirudi anauliza, ehe, leo umeendaje? Ah, mzee, leo biashara ilikuwa ngumu. Ilikuwaje ngumu mtoto wa kiume?
Mtazamaji, kama kuna yani jaribu kuvuta picha hapo. Kwa namna nyingine anakuwa kama baba hapo kwa jinsi tu anavyowaoji.
Utatoka tena kesho anaenda, akirudi, ehe, leo wiki hii umeendaje? Ah, mzee, Na nashukuru Mungu saizi nimerundika, nimefikisha kiasi fulani. Anasema hapo sawa, hapo twende.
Hapo mtazamaji, yani nafikiri tutakuwa tumepata taswira nzima. Hivi yani wewe umefuatilia tu wale vijana. Yaani vijana ambao wako tayari yani kujitoa, yani wako tayari mpaka kufa. Yani ni kama wako nyuma ya tana ya Mbarikiwa. Sasa nilichokuwa najiuliza, kitu gani Mbarikiwa kapandikiza? Maanake kuna mbegu kubwa sana ambayo Mbarikiwa inaonekana amepandikiza huko. Hapo kuna kitu tutakuwa tumejifunza sasa.
Sasa wewe unafikiri mtu kama huyu utamuondoaje mioyoni kwa watu?
Manake hapo mama unataka kutuambia vijana wamesaidiwa sana na Mbarikiwa.
Kasimamia iwe mtoto wa kike iwe wa kiume, wote anataka wawe na uwezo wa kujitegemea.
Sawa mama, nikushukuru kwa muda wako, lakini pia ningetamani tungeendelea. Yani unajua mahojiano jinsi ninavyohojiana naye, yani natamani tungekuwa tunaendelea kuongea. Alafu ni mama mjasiri, yani mama ambaye ana confidence, yani ana confidence fulani hivi ukitazama unajua huyu kuna kitu ndani yake. Natamani hata tungeendelea, yani hayachoshi mahojiano yake. Unajua so hivyo hayu hivyo, lakini mahojiano yake huwa hayachoshi. Kwa mama nikushukuru sana kwa time yako, lakini hapa studio kuna vipindi vingi, kwa hiyo tuishie hapo, lakini nisaidie maiki kidogo hiyo uirudishie pale ambapo ilikuwa kwa mara ya kwanza.